Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Kampuni ya ndege Afrika Kusini kupokea zaidi ya dola milioni 200 kama moja ya hatua ya kupulizia uhai. Fedha hizo zatosha kuimarisha shughuli zake. Baadaye, teknolojia ya kuimarisha maisha ya walemavu, tunaangazia sekta hii yenye thamani ya mabilioni ya dola. Alafu kisha unafahamu pa kuwekeza fedha zako ndani ya mwaka 2020, tunakupa jawabu. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Masala popote ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu katika toleo letu la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia nchini Misri imesaini mkataba wa makubaliano na shirika la teknolojia la kusaidia walemavu la Japan ili kufanya miradi ya kuimarisha maisha ya watu wanaoishi na ulemavu. Kampuni ya Technavio ambayo hufuatilia mabadiliko ya teknolojia ya kuwasaidia walemavu inasema kwamba kuna zaidi ya watu milioni 900 duniani wanaoishi na ulemavu ambao wanahitaji teknolojia hizo. Soko la bidhaa za walemavu linatarajiwa kukua kwa dola bilioni 8.9 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Sasa miezi 6 iliyopita, shirika la Global Disability Innovation Hub ilizindua programu yake ya kwanza katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, ambapo dola bilioni 1.95 zitatumika kusaidia na kutoa mafunzo kwa makampuni chipukizi 100 ambayo yanazingatia maslahi ya walemavu. Naam, nimezungumza naye Irene Kirika ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Enable ambalo linasaidia walemavu wasioona kupitia teknolojia ya kompyuta. Nilianza kwa kumuuliza ukubwa wa soko la teknolojia ya walemavu ni gani? Tumsikize.
Watu walemavu wako na purchasing power ya more than $1 trillion annually. Kwa hivyo there's a huge market, lakini kampuni mingi hazija manage kupenetrate hiyo market. Kwa hivyo there's great potential.
Ni jinsi gani watu wa ulemavu wanavyoweza kupokea huduma hizi za kidijitali?
Ni very important kwa serikali, businesses, especially private sector na organizations zingine zinazo provide digital products ama services zi make sure that hizo services zao ama products zao ziko they follow digital accessibility standards or techniques, ndio at least zikuwe accessible kwa wale watu walemavu. Na a good example ni mobile money applications in Africa zimekuwa very popular, lakini nyingi zazo si accessible. Mtu yuko anatumia assistive technology, akijaribu kutumia hizo mobile applications, kwa sababu hazija follow digital accessibility guidelines, una find hawawezi kutransact. Kwa hivyo tuna encourage a lot of people who are using digital accessibility products and services wa make sure at least wanafikiria kuhusu mahitaji ya watu wako na disabilities. Yeah.
Miaka 10 iliyopita hadi kufikia sasa mambo mengi yamebadilika. Labda mabadiliko haya ni gani muhimu katika sekta hiyo?
So nikiangalia miaka 10 iliyopita, tulikuwa tukiongea about kuhusu hii subject for a very long time na watu wengi hawakuwa wakishika, lakini sasa unaweza ona environment imechange, watu wameanza ku acknowledge watu wako na disabilities na at the same time wameanza kufikiria about hizo products wanaweza provide, na pia watu wanaanza kurealize kuna hiyo market ya watu wako na disabilities, na Africa alone hiyo market ni 80 million people. Across the globe ni 1 billion people, na hiyo market people have not been able to penetrate that market. Kwa hivyo wakifollow digital accessibility techniques to develop most of their products, utaona wataanza kupenetrate hiyo market ya watu with disabilities. Yeah.
Miaka 5-10 ijayo, sekta ya teknolojia kama hii mnaiona ikiwa wapi?
Number one, I think kuongea kuhusu watu wako na disability na technology haitakuwa a foreign concept anymore. It will be part of the normal life, meaning that we'll have more watu wengi wako na disability wako na access to information.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo Benki ya Maendeleo Ya eneo la kusini mwa Afrika imeahidi kutoa dola milioni 244 kama fedha za dharura kusaidia kampuni ya ndege Afrika Kusini ambayo imekumbwa na changamoto za kifedha. Kampuni hii ya ndege ilazimika kukatiza safari zake za ndege za ndani na nje ya nchi hiyo kutokana na ukosefu wa fedha. Alafu maafisa wa afya nchini Kenya wanaendelea kuchunguza mgonjwa anayeshukiwa kuwa na kirusi cha korona. Mgonjwa huyo ni mwanafunzi aliyekuwa mwanafunzi mjini Wuhan, Uchina, na ambaye alisafiri kutoka nchi hiyo hadi Kenya jana. Hii ni kisa cha sita kuripotiwa barani Afrika. Visa vingine vimeripotiwa nchini Ivory Coast na Uhabeshi. Alafu mapato ya kampuni ya Apple yaliongezeka kwa 9% ikilinganishwa na mwaka jana, huku mauzo ya simu ya iPhone yakiongezeka na kufikia takriban dola bilioni 56 kwa kipindi cha hadi Disemba mwaka jana. Wawekezaji hata hivyo wameeleza wasiwasi wao kuwa kirusi au virusi vya korona nchini Uchina, ambapo bidhaa nyingi za Apple huundwa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde nafasi na sehemu za kuwekeza ndani ya mwaka 2020. Sasa je, utawekeza hela zako wapi au katika sekta gani mwaka 2020? Siku hizi unaweza ekeza mamilioni ya dola haraka upesi kwa kubonyeza kidude ya simu na hali kadhalika. Kutokana na upenyezo wa huduma za intaneti na teknolojia ya kidijitali, mauzo ya mitandaoni yanaendelea kuongezeka na kuruhusu watu kuuza bidhaa mbalimbali. Sasa kutokana na kiwango cha wastani cha mapato cha dola trilioni 5.1 kwa mwaka ambacho huongezeka, soko la ubadilishanaji wa fedha za kigeni ndilo soko kubwa la kifedha duniani nzima. Kulingana na Benki ya Kimataifa ya Makazi, kiasi cha ukubwa wa biashara katika soko la hisa huko Afrika Kusini ilifikia dola bilioni 19.1 mwaka 2017, kiwango ambacho ni cha juu mno barani. Majukwaa ya biashara yaliyo mitandaoni imefanya soko la hisa kuweza kuafikiwa kwa haraka na uwekezaji, ambapo unaweza kufanya uwekezaji kwa muda mrefu na muda mfupi kupitia kwa mitandao, ingawaje kuna visa kadhaa vya utapeli na wizi. Sasa tukio moja kuwahi kutokea nchini Kenya ilisababisha walioathirika kupoteza dola milioni 10. Sasa je, utawekeza wapi na kwa nini ndani ya mwaka 2020? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa njuga zao kuhusiana na hilo. Tusikize.
Mwaka 2020 nitaendelea kuwekeza kwenye teknolojia, hasa kutengeneza bidhaa kama vile smartwatches pamoja na spika janja, kwa sababu namba ya watumiaji inaongezeka sana Afrika sasa hivi, na wengi wakiwa ni vijana wadogo na wana uwezo wa kununua teknolojia kama hizi, lakini zinaongeza usaidizi kwenye masuala ya mental health na kuwa ni wasaidizi wazuri katika familia, katika nyumba. Nadhani ni eneo kubwa ambalo nazidi kuwekeza na kuona namna kuifanya kwa ubora zaidi.
Huu mwaka wa 2020 nitaweka pesa zangu kwenye miradi ya kiteknolojia ambayo inahimiza maoni tofauti tofauti, haswa maoni ya wanawake tunapotengeneza suluhisho kwa kutumia teknolojia.
Naam, nimezungumza na Nashon Mungai ambaye ni mkurugenzi katika kampuni ya SIB Global Markets. Nilianza kwa kumuuliza iwapo majukwaa ya biashara ya kimitandao yanatoa fursa za uwekezaji kwa raia wa kawaida. Tumsikize.
Ukiangalia hii biashara yetu ya online forex trading imesaidiwa sana na intaneti. For example, 1998 hiyo miaka ungetaka kuingia kwa hii biashara yetu lazima ungeenda kwa bank ndio waweze kufanyia hii biashara, lakini sasa unaweza nyumbani mwako unaweza tumia internet, una download hizi platforms za kutrade na unajipata wewe mwenyewe unaweza jifanyia hii biashara na pesa ndogo sana.
Watu wengi hutafuta wasaidizi kuweza kuwekeza katika majukwaa haya ya kimitandao. Wafanye nini? Ni vidokezo gani wanaweza fuata ili kuepuka utapeli haswa katika masuala ya kimitandao?
Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba yule anawekeza pesa yako ako na leseni kutoka watu kama Capital Markets Authority. Kitu ya pili kuangalia ni kuhakikisha yule anawekeza pesa yako hakuambii kitu ambayo haiwezi fanyika. Kukuambia kitu kama naweza kukutengenezea 20% per month na nakwambia hiyo naweza kukuguarantee. Ukiona mtu akikwambia kitu kama hiyo ujichunge sana.
Kama mtu anataka kujitosa katika majukwaa, biashara ya majukwaa ya mitandao, afanye nini? Ni vidokezo gani? Aanzie wapi?
Cha kwanza ni kwenda kwa mtu ambaye amefanya hii kazi kwa muda mrefu, anajua kuifanya, ako na leseni ya kuifanya.
Na ameinvest yeye mwenyewe kwa biashara ambayo ako na watu ambao wamefunzwa hii kazi na wameifanya kwa miaka mingi.
Watu kama sisi wa kawaida tuwekeze pesa zetu wapi katika mwaka 2020?
Vitu zile tuna advise clients wetu wafanye sasa ni kununua vitu kama gold. Alright, gold tunaona itapanda sana kwa sababu ya hii maneno ambayo inaendelea sasa. Tunawa advise clients wetu pia wauze vitu kama mafuta. Yeah, tunawa advise wauze kwa sababu economy ya dunia yote inaanza ku slow down sasa. Kwa hivyo demand ya oil itashuka.
Vitongoji duni ama mitaa ya mabanda siyo maeneo ambayo kwa kawaida huvutia watalii, lakini baadhi ya wenyeji katika miji ya Mumbai, magharibi mwa India, wanabadilisha hili. Wenyeji hawa wanatembeza wageni katika kitongoji cha Dharavi kuwaonyesha sura nyingine ya jinsi maisha yalivyo huko.
Uonavyo wewe, ungelielezea vipi neno eneo la vibanda? Badala ya kuliita neno la vibanda, nina jina bora zaidi la kupaelezea mahala hapa. Neno hilo ni jirani. Eneo hili linaitwa Dharavi. Ni eneo kubwa kuliko yote lililo jirani na Mumbai, lenye idadi kubwa ya watu katika bara lote la Asia. Kila sehemu ya jiji la Mumbai inahusiana na eneo hili. Eneo lenyewe lina hekta karibu 223 na lina zaidi ya watu milioni 1 ndani. Tuna nafasi ya kikomo hapa Dharavi, lakini unaweza kusema sisi ni wapole na wakarimu.
Slum tourism was started.
Utalii katika maeneo ya vibanda ulianzishwa mwaka 2005. Nilifikiri, kwa nini usiwaonyeshe watu Dharavi kwa macho yetu wenyewe na ya wenyeji?
I thought, why not show Dharavi by our own eyes and by locals.
Tunaweza kuonyesha kuwa watu hapa Dharavi sio maskini, wanafanya kazi kwa bidii na tunajiheshimu, na hicho ndicho sote tulicho nacho.
We show that, people in Dharavi are not poor. They work hard for their living, and we have our own self-respect.
Mimi kama kiongozi wa msafara nahisi furaha kwa sababu ninaondosha picha mbaya ya mji ninakotoka.
As a guide, I feel happy because I am dispelling the negative image of my hometown.
Tuna zaidi ya sehemu 3,000 za viwanda zilizomo Dharavi. Kila sehemu inazalisha au inarejeleza kitu.
Hili ni jiji ndani ya jiji, kwa hiyo tunayo benki, tuna mashine ya kutolea fedha, soko kuu. Twende ndani, itakupa hisia ya jinsi ilivyo kuwa mwanafunzi tena.
As you see, as I told you, it's a city within a city, so we have a bank.
Asilimia karibu 94 ya watoto wadogo hapa Dharavi wanakwenda shule. Kwa hiyo pengine ikiwa nina watoto wataelimishwa bila shaka. Badala ya kwenda nje, ningependelea kukaa hapa na kupaendeleza mahala hapa, kuishi hapa Dharavi na kujaribu kuijenga zaidi jamii. Kwa hiyo itakuwa vizuri kwa kila mtu.
Na mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Mola Kiriria, Ekamiadi nami hiyo kesho.